Siku zote wanasema hivi, ni vizuri kujituma kuliko kutumika, sababu ukitumika haitakuwa vizuri sana na sana sana si nzuri sana. Kwa hivyo ni vizuri kujituma ili kesho yake iweze kuwa nzuri sana. Kumbuka hiki ni kipindi chako cha Kazi Yangu, ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Bado tukiwa katika kaunti nambari 47, kaunti ya Nairobi, tunazidi kupiga gumzo na wale ambao wanaraukia kazi zao, wamejitolea kwa njia moja ama nyingine. Hii leo tunakutana na bwana mmoja ambaye anafanya kazi ya kuuza viatu hapa katikati mwa mji wa Nairobi. Usikose kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV, uweze kulike, kuweka comment na share ili tuweze kujadiliana mengi kuhusu kazi yangu. Kipindi chenyewe kumbuka kinaitwa Kazi Yangu, na kama kawaida tunaangalia wale ambao wanajitolea kwa hali na mali wakiwa hapa mji mkuu wa Nairobi. Na hii leo tuna bwana mmoja ambaye anafanya hii kazi ya kuuza viatu. Ningependa mwanzo ajitambulishe na tuambie hii kazi aifanyaje.
Kwa majina mi naitwa Gideon Omondi na tuseme hiyo ni jina yangu, lakini jina ya shop inaitwa Makaveli.
Makaveli ndio jina ya biashara.
Jina ya biashara.
Okay, na hapa tuko na sema ni Gideon Omondi. Je, ukiwa Nairobi wasema ni Gidi.
Gidi
Sasa utaniruhusu tutumie Gidi.
Haina noma, haina shida.
Gidi, ningependa utueleze hii duka yako mwanzo, unauza viatu aina gani na huwa unaangalia watu wa gani hasa?
Hizi viatu hapa kwa duka yangu niko na viatu za aina mingi. Niko na sport shoes, niko na sneakers, niko na loafers, niko na Brooks, niko na aina zote bora ni kids, ladies, gentlemen, niko nazo zote. Yeah.
Ni za watu wakubwa peke yake ama pia kuna watoto na kuna wamama na wababa? Hebu tueleze vizuri tuelewe.
Yeah, kuna zote, kuna za watoto wadogo, kuna za watu wazima, kuna za ma students, zote zote ziko. Yeah.
Okay. Sababu naona ni viatu ambazo zinapendeza vizuri kwa yule ambaye anapenda viatu, sababu naona ni viatu za spoti sana sana.
Spoti, sneakers.
Sasa kwa ile bei ni kiatu kipi ambacho naweza sema bei yake ya juu iko hivi na bei ya chini iko hivi, na mbona ikawa hivyo?
Yeah, tuseme ni kama Jordan. Jordan ni kiatu kama kile pale. Ile pale. Sasa hiyo iko na bei ya juu, inaweza kama sisi tunauza kama 45, nini ya chini ni 4K ukishabonga na mtu. Ile ya chini kidogo ni hizi maspoti na hizi ma Converse. Hizo ndio bei za kidogo. Kama Converse unaweza pata na 25. Ukifanyia mtu poa ni thao mbili ile ndogo, lakini ile mguu kubwa utapata na thao tatu. Ndio.
Gidi, hapo ni sawa. Na tukiwa hapa ndani ya Makaveli Shop, sijui huwa unafungua kazi yako saa ngapi na unafunga saa ngapi, na pia vile vile ukiwa hapa Nairobi unatoka mtaa gani? Sababu Nairobi kubwa kubwa.
Ndio. Mimi kufungua na kujanga kuanzia Monday, kufungua ni saa 2, kufunga pia ni saa 2. Ndio kulingana na building yenyewe. Alafu pia mtaa yangu kutoka natoka Dandora. Pia nimegrowia huko, si unajua maisha za ghetto venye ziko. Mi ndugu yangu Mark mwenye tunafanya naye hapa akanichukua tufanye biashara, tujiinue pia na kutegemea pia mbele, si ati kutegemea jasho ya watu.
Poa. Gidi, sasa job unafungua Monday to Sunday ama unafungua siku gani na gani hasa? Na hiyo siku yenye ufunguo unajishughulisha na nini?
Nafungua kutoka Monday hadi Saturday. Sunday nimejipatia off kidogo, ndio usafi kidogo kidogo. Na pia maholiday pia tunafungua, lakini kufunga ni holiday, kufunga masaa zake inakuanga 6 huko 5 to 6. Yeah.
Kumbuka mpenzi mtazamaji ambao unafuatilia kipindi hiki, ni mimi nahodha wako Nyabuto Henry, kipindi chenyewe kikiwa ni Kazi Yangu. Na leo tunapiga gumzo moja kwa moja na Gidi tukiwa ndani ya duka la Makaveli. Makaveli huku, yani wanahakikisha kwamba mguu wako hautembei tupu tupu. Kama hutaki kuwa na waya ama kujikua pale kijiweni, tembelea duka la Makaveli uweze ukajichukulia spoti zako nzuri hapa. Sababu lengo letu ni kuhakikisha tunahamasisha jamii kwa njia moja ama nyingine na kuhakikisha kwamba unafanya kitu ambacho ni cha maana. Gidi ametuambia kwamba yeye anatoka mtaa wa Dandora na mida yake ya kufungua kazi ni saa 2 mpaka saa 2, yaani zaidi ya saa 10 ambayo anajitolea.
Kama unafuatilia kipindi hiki, enda pale YouTube, tafuta Henry TV, tupe maoni, subscribe na pia ujumbe usiweke peke yako, share, yani hakikisha kwamba hata yule jirani yako amepata huu ujumbe. Sasa tukirudi kwako Gidi, hivi viatu vyako sijui unatoa soko gani? Sababu najua kuna watu ambao ni mbalimbali na pia kuna watu wanatoa nje ya nchi. Zako huwa unazitoa pia saa?
Mimi hizi zangu ya kwanza ni mtumba zote. Mimi nauza mtumba, alafu mimi natoanga Gikomba. Kurauka pia huko ni ziko na masaa zake. Mimi nazitoanga Gikomba zangu. Juu Gikomba zinatoka outside my nchi za country, tunaenda tunachukua na band. Sinajua ile kuchukua kitu na band, tunachukuanga hivyo. Ndio.
So wakati niwe mwenyewe unaziendea unazileta, alafu pia kwa hilo swali wateja wako huwa unawapata aje?
Ndio, mimi naziendea. Nikisharudi, ndio tuko na wateja wengi hapa wa kuuza viatu. Sasa kama mimi naweza tumia online ama naweza tumia kuita watu. Pia sauti yangu itawakaribisha nikiwa pale nawaita, excuse customer wanakaribia. Kitu ingine pia unawaita na simu, ukienda kwa simu online Instagram, huwezi kosa kitu yako.
Na tukiwa hapo kwa upande wa wateja, ningependa kama ungekubali uambie kwa Instagram mnatumia akaunti gani, na labda kama ni simu mtu anaweza akapiga kwa namba gani, ueleze, ndio pia inaweza ikawa ni njia bora ya kuhamasisha.
Ndio. Sasa mimi kama unaweza kuwa unanitaka sana kama viatu, sports, ma sneakers, Instagram unaenda una search Makaveli Shoes Plug. Makaveli Shoes Plug. Utatupata. Na kwa nambari ndio sijaishika kwa kichwa la naweza isoma, si ndio? Kwa nambari utanipata 07 12 32 65 08. Ndio.
Na Gidi, sababu anasema siku zote hakuna kitu kizuri ambacho hakina ubaya. Kwa hii kazi yako ambayo unajitolea, ni changamoto ipi ambayo unakumbana nayo sana, ile unaona ya kwamba hii ndio changamoto yangu sana kwa hii biashara?
Changamoto kwa biashara haiwezi kosa kama kawaida. Kama changamoto ya kwanza, mteja anaweza ingia, sema pengine hakuwa na hela ya kiatu yenye unataka kumuuzia, ulikuwa unamuuzia 35, yeye pengine atakuanzia na bei 15. Sasa ile ukimwambia ni 35, ataona ni kama unampiga, lakini si hivyo. Kiatu ni quality, comfort, ndio. Lazima tumlete kitu poa, at least ukimwambia bei ni hii, anakubali, mnaelewana naye. Changamoto ingine ni ile pia kwa mwezi pia unajua ni kazi ya viatu. Huwezi tegemea kila siku una provide. Unaweza pata wiki moja at least ndio kumekauka, lakini next week majaliwa hakuwezi kauka. Na pia Mungu maombi yako dua lazima itakufikisha mahali na atakujibia. Ndio.
Kumbuka huyu ni ndugu yetu leo ambaye tunapiga naye gumzo moja kwa moja katika kipindi cha Kazi Yangu, anaitwa Gideon. Gideon, tuko ndani ya duka lake ambalo ni Makaveli, na kazi ya vile unavyoona hapa nyuma ni kuhakikisha kwamba mguu wako uko salama, yani wanasema comfort, uko comfortable kwa ile lugha ya Kimombo. Na Gidi, kwa wale ambao wanatazama hiki kipindi cha Kazi Yangu, kuna wale ambao wako nyumbani wanasema hamna kazi, uchumi umekuwa vibaya, sisi kama vijana mambo ni mengi ambayo anafanya hatujakuwa exposed ama hatujatembea pale Nairobi. Ujumbe wako ni upi kwao wanasema hamna kazi?
Ujumbe wangu ni kama mimi mwenyewe nilikuwa nimesema hata mimi sina kazi, naona kazi kupata ni ngumu. Kitu ya kwanza, tafuta rafiki, ule rafiki ako na kazi na pia marafiki unakaa nao. Tafuta rafiki ndio anaweza kuwa na kazi, atakupatia connection. Mimi ni rafiki yangu ameniconnect hapa. Ama ingine, kazi ni mingi. Pale mtaani unaweza fanya kazi yoyote. Yaani wewe as long as ni kazi unapata shilingi yako, we ingia tu nayo. Na pia uko na patience, pesa itakam. Juu pesa ndio tunatafuta. Itakam.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Kazi Yangu, kumbuka ni Henry TV. Usikose kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV na uweze ukasubscribe. Leo tumekuwa ndani ya duka la Makaveli. Unavyoona viatu ambavyo vina rembesha kabisa, ni viatu ambavyo wewe mwenyewe ukiwa mteja una uwezo wa kuchagua ni kiatu kipi ambacho kinakutosha. Kama ni hiki, una ule wakati wako wa kuangalia. Kwa mfano ambacho nimeshika hapa imeandikwa +25. Sasa +25 kama sielewi, Gidi yuko pale na anaweza kunisaidia.
Kumbuka ni mimi nahodha wako Nyabuto Henry, kipindi kikiwa ni Kazi Yangu.